Familia yako unaendeleaje huku liko? Umejenga nyumba? Umenunua gari? Oh, nisamee, nimesahau. Nimeona ndege yako binafsi umeipaki pale nje. Monica alikuwa analia kwa uchungu mzito mno. Mzee akasema ana furaha amemwona hapa. Hata mimi pia mzee nina furaha. Acheni furaha yenu itengeneze pesa. Baba yako anahitaji dialysis mara 5 kwa wiki, ni pesa ndefu. Mimi sina hela, nauza uji tu hapa. Monica akatoa kama 100,000 hivi ili isaidie matibabu ya awali hapa. Mama akasema hizi pesa hazitoshi chochote, hizi ndo nilizonazo mama, sina zingine. 100,000 sio pesa Monica, lakini nitawapa tu hivyo hivyo. Mama anadharau kishenzi, yani haheshimu kabisa nguvu ya wengine. Mzee akamwambia Monica kuwa asimjali kabisa mama yake, aendelee kupambana tu. Sasa mida ya kazi Kamsi akamtaka Monica wasaidie akiwa mbali, awatumie alichonacho, aende kumsalimia tu babake na nini, lakini asikae karibu nao. Monica hakutaka kabisa kusikia hicho kitu. Likifika swala la babake tu haumshauri kitu mazee. Sijasema uwapuuze, na maanisha unapaswa kujilinda. Hebu angalia, unafanya vizuri, biashara yako imekuwa, afadhali unatunza pesa sasa hivi. Ukirudi tena kule utapoteza kila kitu, wale watu watakukausha, ni kama kausha damu wale. Wale watu ni familia yangu. Monica naipenda kinoma familia yake, licha ya yote anayofanyiwa na nini vitu ka hizo, mtu wangu. Mwisho akasema, najua unasema haya yote kwa sababu unanijali, lakini usijali, sitarudia kutumikishwa tena. Najua ninachokifanya. Pesa ambayo inahitajika kwa ajili ya dialysis ni nyingi sana, na yote anatakiwa kuilipa Monica mazee. Mama ashajitoa kitambo tu. Sasa usiku wa leo Bobo amerudi nyumbani akamkuta Sharon anahesabu mkwanja. Mchizi kabidi aulize, nani kakupa hizo pesa? Mwanaume. Bobo akataka kumchapa hapa. Njoo sasa, njoo. Mwisho Bobo ikabidi awe mpole tu, akazima kama bukuteni hivi. Sharon akacheka kishenzi, unaambiwa. Tatizo sio kukuazima Bobo, tatizo utanilipa vipi? Una kazi? Utatoa wapi hiyo pesa Bobo? Mchizi akaona kama anadhalilishwa hivi, yani kwa 10,000 tu. Kwani una kazi? Kuna kitu unafanya Bobo? Wewe ni mme jobless, hauwezi kunilipa, kwa hiyo siwezi kukuazima pesa wewe. Mwisho Sharon akaamua kumpa pesa tu. Mchizi akachukua japo roho inamuuma na nini, atafanya nini sasa na ana shida na pesa. Sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea nyumbani, Bobo ikabidi aje kuomba msamaha kwa Monica. Samahani kwa kila kitu, kukuvunjia heshima, matusi na kila kitu ambacho nilikifanya. Monica na upendo wa dhati mno akamnyanyua Bobo pale na nini, maana ni kama anajichoresha tu hivi. Bobo akasema alikuwa anafikiria kuanzisha biashara na biashara yenyewe ya kuuza vifaa vya simu, na ameshaongea na mtu kuhusu hizo bidhaa, akamwambia alipia 50% kisha achukue bidhaa, baadaye atakuja kumalizia kilichobaki. Shingapi hivi? 600,000. Monica akasema ana majukumu makubwa sana kwa sasa, kwa sababu anamlipia matibabu mzee wake na nini vitu kaa hizo, mtu wangu. Bobo aliomba sana saidio hapa na nini, kisha kaahidi kurudisha mazee. Mwisho wa siku Monica akakubali kumpa 150,000, lakini atakuja kuichukua baada ya wiki 2 hivi. Bobo alishukuru kishenzi, unaambiwa. Leo darasani Monica akafundishwa kuwa wakati anatengeneza nguo anapaswa aeleze hadithi na iwe ya kipekee sana, isiyokuwa na ukomo wa muda, kitu ambacho hakuna mtu anayeweza kuirudia. Ipi hadithi yako? Monica akasema nguvu, utambulisho, kuweka kila kitu pamoja wakati ambao kila kitu kimesambaratika. Safi, ielezee kwa kitambaa sasa. Monica alikuwa tayari kujitolea figo yake na nini, lakini kutokana na hali ya mzee wake haiwezekani kufanya upandikizaji wa figo. Dokta akasema ni kwa sababu ya wingi wa bakteria, kwa hiyo lazima wafanye dialysis kwanza, labda baadaye akikaa sawa wanaweza kufanya upandikizaji mazee. Mzee akamwambia Monica kuwa asijali kabisa kuhusu yeye. Kwa nini unaniambia hivi? Nataka uzingatie maisha yako, niahidi utapambania ndoto yako. Usiseme hivyo mzee, nahitaji unyanyuke kwenye hicho kitanda. Mama yako na mimi tumekufelisha, tuliacha ujitolee sana, haikuwa sahihi. Samahani mwanangu. Monica akasema amemsamehe kila mtu. Mzee akasema anataka Monica aishi maisha yake vizuri akiwa na furaha kabisa. Monica, hebu angalia, mama yako hayuko hapa, kaka yako hayupo hapa, ni wewe tu ndo unakuja kuniona kila mara, unalipia bili zote za hapo hospitali, unanifanya nijisikie vizuri mwanangu. Mzee akambariki vya kutosha mwanaye. Monica alikuwa analia kwa uchungu mno mazee. Maneno ya mzee alikuwa anamliza sana. Bobo akaanza biashara kuuza vifaa vya simu hapa na nini, akaja kuweka goli lake kwenye ofisi ya Monica bila hata kumwambia. Monica alipofika ofisini asubuhi akashangaa kuona kinachoendelea hapa. Hiki ni nini sasa? Nimeanzisha biashara yangu hapa, sikumbuki kama tulikubaliana hiki. Nilijua hutakasirika, nilikwambia atakasirika kama hivi. Bobo, ulipaswa kuniuliza. Dada Monica, samahani. Sharon hapendi kishenzi mume wake aombe msamaha. Anaonekana kama dhaifu hivi. Monica akawataka watumie eneo la mbele tu na sio meza yake. Sasa Monica alitengeneza gauni zuri sana mazee, gauni ambalo hata mwalimu alipoliona alipagawa ise. Mkufunzi akasema hii sio gauni tu, ni ishara ya ukoo, utamaduni na uzuri usio na muda. Monica akaja kumpa habari njema baba yake kuwa mkufunzi wake amependa design yake na atapewa fursa ya kwenda Paris. Unaenda wapi Monica? Kwa hiyo unaenda Paris? Kwa nini unamsumbua baba yako hivi? Kwa nini unamsumbua kwenye hii hali kumpa habari mbaya hivi? Unajua hizi habari ni mbaya. Unataka kwenda Paris, umwache huyu mzee kwenye hii hali? Kwa nini unasafiri? Oh, kwa sababu dada yako amesafiri na wewe unataka kusafiri, si ndio? Unadhani sijui eh? Mimi ni mama yako Monica na kujua vizuri. Huo ni wivu tu. Wivu ndio unakufanya umwache huyu mzee hapa anaumwa. Una uhakika unataka kwenda Paris? Huyu tuone utaendaje? Nani atakupa visa wewe? Mzee akasema mwache atimize ndoto zake. Atimize ndoto zake kwenye umri gani? Huu wa miaka 30. Hata anachosoma sasa hivi ni